Asifiwe. Hii ni kazi ya Bwana, tunaifanya tu tukiwa hapa duniani. Huko juu mbinguni hakuna kuchoka, hakuna kung'ang'ana, ni furaha kama huta sita sita. Haleluya! Kwa hivyo tunakata keki, watumishi tunakata keki. Mimi hata ni mtumishi, kasisi utakata keki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ya, mi niko hapa tu naheshimu mafuta. Kuna mwingine pale anaitwa senior pastor na familia yake, John na mke wake, Francis na mke wake. Na kama uko na mke wako hapa, kuja, umekaribishwa na ufuate utakatifu. Haleluya! Si umekaribishwa kwa mafuta, kuja ukunywe. Kile anataka atapokea kwa jina la Yesu. Zakayo alipokea wakati alienda na akapanda mtini, alipokea kile alikuwa anataka. Amen. Ya, wacha wapendwa wakaribie. Hii ni keki ya utumishi wapendwa. Tulikata nikiwa na miaka 22 ya harusi. Nilikuwa na 22 years. 22 years. And I thank God nikanjua harusi ni nzuri. Nilisimama, hakuniangusha. Tulisimama tukakata keki. Hadi wa leo nakata keki. I thank God.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, napenda Yesu. Leo nafurahia kukata keki mara ya pili. Yeah. Amen.
Ehe.
Bwana asifiwe. Mi nafurahia pia, tunakatanga kila siku. Yes.
Kila siku. Wewe usisikie. Zakayo, usisikie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kila siku.
Amen. Amen. Collins, next year. Si mtumishi unapata. Baba si iko sawa. Baba tuko sawa. Bwana asifiwe sana. Haya, kujeni wadada hapa mtushikie kisu. Sisi tutaweka. Pastor kuja. Pastor Ruth kuja hapa, sisi tutaweka uzito. Nyinyi ndio mnashika, ngoja mama. Nyinyi mshike kisu pale, sisi tuweke uzito hapa. Mtuimbie kata keki. Tunakata keki ya huduma. Hii ni ya huduma, tunasema Ebenezer, the Lord Ebenezer in 2025. Sasa tukate hivi tena. Aha. Amen. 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 Haya, basi tuachie mke wa senior atukatakatie tukule. Wapi sahani? Katakata mke wa senior. Miriam, unaenda wapi? Keki hatujamalizana.
Yes. Yes.
Senior ndo kaiku. Tuiwa keki bambe, bambe. Hii ni ya upako. Ya kitu?
Ni ya upako.
Ya kitu.
Kwa hivyo kukula hii
Ni upako. 2025 the Lord has been Ebenezer. Amen. Amen. Nashukuru Bwana. Na jamani, kama uko na birthday, anniversary, mke wangu ndiye ametengeneza hii keki. Kwa hivyo kama una keki unahitaji, make order, mama atakutengenezea. Nitamkumbusha na utupe ile kala unataka. Bwana asifiwe sana. Hakuna wimbo ya keki jamani?
Mwokozi Yesu ameshazaliwa. Mwokozi Yesu ameshazaliwa. Woi, shangwe, woi, nderemo. Woi, shangwe, woi, nderemo. Yesu amezaliwa, ni mwana wa Mungu.
Ngoja tuulize kama pastor ako na wimbo. Hii haina anointing.
Mwana wa Mungu. Mwokozi Yesu ili
Sisi tunasema keki ni ya huduma.
Yesu ili
Kuja pastor tupeane keki. Bwana apewe sifa sana. Wachungaji tafadhali nyote mje.
Ili ya kwamba mpate keki kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hawa wako hapa, kila mtu ako na mke. Sasa wamama msimamishe kidogo hapo. Wadada msimamishe kidogo, tufanye shughuli nyingine katika jina la Yesu.
Jamani mko wapi?
Wapi Deacon Grace?
Jamani mko wapi?
Ako akuja.
Wazee mko wapi?
Deacon Hani kuja mkatakate, tufanye shughuli nyingine kiasi ya kwamba kila mtu atapata.
Wamama
Wachungaji tafadhali njoo. Njooni tukule keki. Bwana asifiwe sana. Wandada niangalieni. Wandada niangalieni. Hiyo ingine weka hapo, pea hao. Sasa mniangalie. Mrs. John kuja pande hii. Mrs. John kuja pande hii. Sasa nataka uone vile kesho utakula na ukulishane keki.
25 Disemba, 25 Disemba, itakuwa ni siku ya sherehe, itakuwa ni siku ya sherehe.
Nataka uchukue yako. Chukua keki yako. Chukua yako. Shika yako.
Nimejipanga mimi nisherekee, nimejipanga mimi nisherekee.
Hapa kuna makumbusho. Haleluya. Ya upendo. Sema upendo.
Tutaanzia kule makanisani, tutaanzia kule makanisani, na kisha tutoke twende zetu nje, na kisha tutoke twende zetu nje.
Pastor Ruth amesema ni upendo. Amesema ni upendo. Haya, chukua. Ngoja ikuje kubwa basi. Shikia hapa.
Mwokozi Yesu ameshazaliwa, Mwokozi Yesu ameshazaliwa.
Haleluya. Ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana.
Woi, shangwe, oi nderemo, shangwe, oi nderemo.
Sasa kila mtumishi atakulisha ule wa kwake. Si ni sawa? Hey, haleluya.
Yesu amezaliwa ni mwana wa Mungu.
Haya basi. 1, aha, 2.
Yesu amezaliwa ni mwana wa Mungu.
Kila mtu akulisha wake.
Yesu ili atukomboe.
1, 2, 3.
Mwokozi Yesu ili atukomboe.
Mm. Mm.
Jamani mko wapi? Jamani mko wapi? Wazee mko wapi? Wamama.
Mm-hmm. Mm. Aha. Baba, ndoge. Baba kuja baba. Mpe sote mbili. Tunamwambia tunataka harusi. Sema. Sushika hapa. Inakuja. Amen. Sasa wao wamecheka. Bas. Haleluya. Tunapea deacons. Haya. Tunapea deacons. Aha. Mtumishi unukati? Bas. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wamama Johni, wamama Johni, hii pelekea watoto, pelekea watoto. Joni, Joni mchukue keki. Hii pelekea wazee pale. Kujeni kila mtu achukue keki hapa. Nataka mkuje kila mtu ajichukulie. Simama hapa deacon. Kujeni kila mtu achukue sasa. Chukua keki hapa. Chukua keki yako hapa. Chukua keki hapo. Watoto wanapewa na deacon. Ani kuja huku. Hiyo ni ya watoto. Hiyo ni ya watoto. Ya watu wazima tukujie huku.
Vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka
Ya watu wazima tukujie keki hapa.
oh, ninasema ni wewe Bwana, ninasema ni wewe tu, ni wewe, ni wewe Yesu, wewe ni
Hapo wapi? Watu wazima tuchukue keki hapa. Watu ile ni ya watoto. Zakayo sijakuona hapa. Matuku sijakuona hapa. Hadha sijakuona hapa. Kuja, kuja, kuja Matuku, kuja hapa. Kuja uchukue keki. Kuja chukua keki. Chukua keki hapa. Ah, ndio huyu anaitwa Masi. Yes, kiko hapa. Adha. Adha kuja, kuja keki. Kuja Esther, kuja Esther, kuja. Kuja Esther. Kuja.
Yeah. Achukua keki. Ngoja wewe, ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Chukua keki. Wewe chukua keki. Kuja hapa Adha, kuja hapa. Adha kuja hapa. Esther angalia hapa. Mpe keki sasa. Mpe keki. Sema keki. Sema keki. Sema keki. Achukua keki sasa Adha. Yes, ya upendo hiyo. Hiyo ni ya upendo. Pokea hiyo. Hallelujah! Amen, amen. Hivyo ndivyo mtakaa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiye milele. Hallelujah. Senior pastor kuja utubariki tunapoenda. Senior pastor kuja utubariki tunapoenda, tupokee baraka kwa jina la Yesu. Amen. Kabla tujaopeana, Julius kuja upeana vote of thanks. Hii ndia wewe ndio ulikuja naye. Kuja peana vote of thanks, then pastor atufungie na maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tutulie wale tumesimama ili tukaweze kumalizia pamoja na tutabarikiwa. Haleluya. Watoto tutulieni. Bwana asifiwe sana. Nataka kuchukua nafasi hii niwashukuru sana wageni wetu na wenyeji wa hapa. Bwana asifiwe sana. Ili jambo la shukrani tulanijua ni kama kawaida ya kila tukimaliza mwaka. Jambo la kuendea wazazi, kukuja baraka kwa wazazi, niliweza tu kuongea. Wale tunaongea tutulie. Niweza kuongea tu hapa kanisani. I think hatujamaliza mwezi. Ilikuwa tu ni wiki ambayo ilikuwa imefuatia. Na nikaongea na nikawaelezea. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu tulisikia na tunafanya vile ambavyo inafaa. Kile ninajua ni ya kwamba kile mtumishi wa Mungu ametamka juu yako, amini ya kwamba kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote umefanya hujafanya ya kwamba ni kwa sababu Bwana asifiwe. Wale ambao tunaelekea manyumbani, Bwana awaongoze, awalinde, awatetee, awapiganie. Hata mkikuta miteko barabarani ambapo imewekwa na maadui zenu na wachawi na waganga, Bwana wavukishe. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi nawashukuru sana wageni wetu kwa kushiriki pamoja nasi. Nami ningechukua nafasi hii na kusema ya kwamba iwapo, maana najua mambo ni mingi, mkiwa na jambo lolote lile, mkituma Reverend wetu ama mkituhitaji kwa jambo lolote, kwa sababu ya heshima zenu tutaweza kufika. Bwana wa mbinguni awabariki sana na watende wema, na kuanzia sasa muone Mungu. Bwana awabariki sana.
Amen. Bwana asifiwe. Naona watu wamechoka, lakini Mungu ni mwema wakati wote. Unapokuwa mbele za Bwana usiwahi kulalamika. Ukae ukijua ya kwamba ukiwa mbele za Bwana hapo ndio kuna baraka. Hii ni jambo nzuri sana mmefanya kama kanisa, na ni jambo inafaa. Na ningeomba wakati mwingine, sababu hatujamaliza mambo, wakati mwingine iwe ni jambo watu wanajiandaa vilivyo, sababu kukiwa kuna kujiandaa mzuri tutafanya vyema.
Na mkae mkijua hivi, mlikuwa mnakuja kubariki wazazi, na mzazi anatoa baraka kama ameshiba, na nyinyi mkawa werevu mkamshibisha. Bwana asifiwe. Yakobo wakati alitaka no, not Yakobo, Isaka alitaka kubariki, alisema aletewe mlo mzuri. Na ningeuliza wakati mwingine, na hata sisi mahali tulikuwa juzi, hii iwe ni jambo la kujiandaa, ni kwa ajili ya kulitenda. Bwana asifiwe. Sio tu kukuja ati hivyo tu, sababu ile kitu ilikuwa inataka iwe mzuri wako wa kujiandaa. Mimi nahisi inafaa wakati mwingine kama ni jambo kama hili watu waambiwa, ama iwe ni kama kawaida iwe inafanyika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakaa ukijua mwisho wa mwaka tunakuanga na hii. Kwa hivyo hii unaiweka kwa budget. Mimi sijaangalia bahasha yoyote, lakini hebu fanya fraction. Wewe ile shopping unaenda kufanya kwako, ile shopping unaenda kufanya kwako sababu ya Christmas, hebu angalia na ile kitu umepeana hapa, hiyo fraction iko namna gani? Kama ume 100, waangalie kwako kunaenda 100 ngapi? Bwana asifiwe. Najua nimeanza kukanyanga mahali mbaya. Mimi ninajua kutoa sio rahisi, lakini wakati unapotoa, usipotoa hakuna kubarikiwa. Wakati wote unapotoa unafungua na Mungu akwambii utoe ile kitu huna, anakwambia kwa ile kidogo uko naye ndiye anataka. Bwana asifiwe. Naona nitakuja siku moja kuje kuwa na nyinyi mahali hapa, nikuje kusikiza neno. Nikipewa nafasi ni ninene neno la Bwana, sio langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kusimama na tukaribie mbele tuombe ndio twende nyumbani. Tunaweza kukaribia huku mbele. Tumekusifu Mungu wa Israeli, pokea sifa zote na utukufu, kwa maana ni zako. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Mungu wa Israeli, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Ni wewe uliyeumba mbingu na nchi, mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote. Neema yako Bwana wacha ikawe juu yetu, Mungu wa Israeli. Baba yetu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, hakuna siri fiche mioyoni mwetu Baba yangu. Mungu wa Israeli, maana unatuelewa. Kama kuna jambo ambalo linaweza kufanya usisikie maombi yetu Bwana, tunatubu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kujiinua mioyoni mwetu Baba yangu, naomba Bwana ukatupe mioyo ya kunyenyekea. Naomba Bwana ukatupe hekima ni kwa ajili ya kukutumikia wewe Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye na uweza kama wewe, Mungu wa Israeli. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante ni kwa ajili ya ibada hii tumekuwa naye za hii Baba yangu. Tumekuja ni kwa ajili ya kubariki wazazi wa nyumba hii Bwana Baba yetu. Mungu wa Israeli, naomba Mungu wa Israeli, chochote kimetolewa mahali hapa Bwana, kwa amani yako Bwana ikawasaidie. Naomba ukaifunika na damu ya Yesu Kristo. Wanapokula ikajenge miili yao. Kila nguvu zote za giza zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zinaweza kujiinua ni kwa ajili ya kulipiza kisasi, zikaangamie kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni Mungu na hakuna aliye na uweza kama wewe Bwana. Mungu wa Israeli, wewe ni mwema. Mungu wa Israeli, hawa watu wametoa mifukoni mwao Bwana, sio kwa kuwa ni kwa ajili walikuwa nazo mingi, lakini ni kwa ajili ya kujinyima na kuleta katika nyumba yako Bwana. Naomba ukawabariki, ukawainue na ukawahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Panua hema zao Bwana.
Mungu wa Israeli walinde, wacha chochote wametoa Baba yangu, ukawarudishie maradufu kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Wasije wakakosa Baba yangu, mahali kulikuwa kuingia aibu Baba yangu, ondoa aibu zao. Mahali kulikuwa kunaingia njaa, naomba ukawashimbishe Baba yangu. Mahali kulikuwa kunaenda vibaya, nenda ukatengeneze njia zao Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante Baba yetu kwa maana unaweza. Asante Baba yetu kwa maana wewe unastahili. Naomba neema yako juu ya kila mmoja wetu Bwana. Naomba ushindi wako juu ya kila mmoja wetu Mungu wa Israeli. Tubariki na Roho wako Mtakatifu Baba yangu. Mungu akatuelekeze jinsi ya kuenenda katika njia zako Bwana. Akaweze kutuelekeza jinsi ya kufanya mambo yako Mungu wa Israeli. Maana wewe ni Mungu na hakuna aliye na uweza kama wewe Bwana. Tulinde, tuinue na ukatuhifadhi, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante Baba yetu kwa maana unaweza. Asante Baba yetu kwa maana unastahili Mungu wa Israeli. Asante ni kwa ajili ya mahali umetufikisha mwaka huu. Saa hii tuko mwezi wa 12 Baba yangu. Naomba Mungu wa Israeli ukazidi kutuelekeza, ukazidi kutulinda Baba yangu, tunapoenda kukamilisha mwaka huu Bwana, na hata tunapoanza mwaka mwingine Baba yangu, wacha Mungu wa Israeli ukazidi kujionyesha ni kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa ajili ya kazi yako Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wa Israeli, hakuna jambo lililo ngumu machoni pako Bwana. Yale tulikuomba na Mungu wa Israeli haikutimia jinsi tulivyokuwa tumeomba Baba yangu. Naomba Mungu wa Israeli, tunakuaminia ukatutendee, maana wewe ni Mungu wetu. Hakuna mahali pengine pa kukimbilia isipokuwa ni kwako wewe uliyeumba mbingu na nchi, mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote Bwana. Wewe ndio msaada wetu wa karibu, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Naomba kila mmoja ukamlinde na nguvu zako Bwana, ukamlinde na damu ya Yesu Kristo, maana wewe ni mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote. Mungu wa Israeli, tunapoenda kutoka mahali hapa Bwana, naomba ulinzi wako ukawe juu ya kila mmoja wetu Bwana, ukatulinde, ukatuinue na ukatuhifadhi. Wale wanaotembea nyumbani Baba yangu, naomba Mungu wa Israeli ukawaangazie. Wale wanabaki hapa mjini Baba yangu, naomba Bwana ukawalinde. Tunapokutana mwaka mwingine Baba yangu, naomba ushindi ukawe juu ya kila mmoja wetu Bwana, na tukaone ukuu wako Mungu wa Israeli, ukatupanue Mungu wa Israeli tunapofanya kazi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli kwa maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana awabariki na awatende mema. Amen, amen. Karibu sana.
Maybe kuna wale ambao wanasafiri, hatutaonana mwakani, lakini on Sunday tuko hapa. Next week tuko na ibada za mchana. 25th tuna ibada hapa, 28 tuna ibada, hatufungi kanisa. Bwana apewe sifa sana. Wale ambao wanasafiri, nataka nikuimbie wimbo moja tu. Da, da, na, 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 na. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Simbarikiwe na Bwana. Shalom. God bless you.